Marhaba, hujambo na karibu mwanagenzi au mtazamaji katika kipindi ukipendacho, kipindi cha Uhondo wa Fasihi, Lugha na Isimu Jamii. Kumbuka fika kuwa ni kipindi ambacho kwacho mwanagenzi au mtazamaji tuwaletea kila kaski kwa minajili ya kukuelimisha ili uweze kuyafahamu mambo mengi yanayohusiana na lugha hii takrima kwayo tamrini. Kiswahili ni kipindi ambacho kwacho mwaletewa naye Kubasu Wanyonyi, mwalimu aliyebobea katika lugha nyenzi hii tasnia Kiswahili. Basi natumai popote pale ulipo ungarange ya vule wama hadidi kwangu mie mzima hadidi ja kitawi cha mkarara. Nashukuru Dayani au Maulana kwa kuninenesha na kunipa siha anuai. Basi kama ujuavyo, kila kaski mwanagenzi mara nyingi nawadokezea fika kuwa ni vyema ujitayarishe ipasavyo ili ifikapo wakati wa kufanya nini, wakati wa kuangazia kipindi hiki, bila shaka utakuwa uko tayari na nini matini yako pamoja na kitini, na vile vile pia usisahau kuwa na nini, kuwepo na kalamu. Basi tutapoteza muda mengine, mwanagenzi, nitakuwa nikiwadokezea katika hitimisho hiki ama hitimisho ya kipindi. Nitawadokezea kipindi hiki kinapeperusha kupitia mitandao ipi, mwanagenzi. Basi nataka tuendelee moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa wa nini vipera kwavyo vya ushairi simulizi. Na katika vipera vya ushairi simulizi, wakati ule niliweza kuwadokezea fika kuwa tuna vipera vitatu vya ushairi simulizi. Vipera hivyo ni pamoja na magani. Kando na magani vile vile tuna ngojera pamoja na nyimbo. Na tuliweza kuangazia nyimbo, na katika nyimbo niliweza kuorodhesha ama niliweza kutaja aina nyingi kwazo za nyimbo, na leo hii tunataka tu tuweze kuchambua moja kwa moja kila aina kwayo wa wimbo, kama vile bembea, tuna pale hadia, hodia kunradhi, tuna hodia, tuna jadia, tuna nyiso, tuna nini, tuna bembelezi. Hizo ndizo nyimbo ambazo kwazo tutaka tu tuweze kuangazia. Bila shaka nitaanza na bembea. Na natumai tayari hata nilishawadokezea bembea, ambayo kwa niliwadokezea fika kuwa bembea pia huitwa pembejezi, bembea au pembejezi. Na hizi ni nyimbo ambazo kwazo bila shaka huimbiwa mtoto, na katika pembejezi au bembea na katika kuimbia watoto bila shaka huwepo na madhumuni fulani. Kila nyimbo ama kila wimbo huwepo na madhumuni fulani inapowasilishwa mwanagenzi kwa njia ya uimbaji pembejezi. Basi natumai umekwisha andika. Kila wimbo huwepo na madhumuni yake au na lengo lake hasa la kuimba. Na bila shaka tukiangazia katika bembea ama bembelezi ukipenda au pembejezi, hii ni aina mojawapo za nyimbo ambazo kwazo huimbwa ili ama kwa minajili ya kuwabembeleza watoto walale au watulie wanapofanya nini, wanapolia. Basi mtoto anapolia, kuna zile nyimbo ambazo kwazo huenda akaimbiwa ili angaa akatulie, asiendelee na kulia. Basi utasema fika kwa uimbiwa watoto ili walale au watulie, mwanagenzi ambaye sasa hivi anatazama. Na tukiangazia katika bembea huwepo na sifa zake kwazo takrima, na hizo sifa ndizo kwazo hatuna budi kuangazia. Sifa ya kwanza ya bembea, nataka tu tunini kulingana na ubao wangu ambao bila shaka itabidi tu nifute, na ningeomba tu uandike hala hala kwa sababu ya udogo wa ubao, ili kwamba mimi nikikamilisha nitakuwa nikifanya nini, nikifuta, ili angaa nipate nafasi aula ya kufanya nini, ya kunakili mambo mengine kwayo takrima kwayo tamrini. Katika sifa za bembea bila shaka tunasema fika kwa bembea huimbwa taratibu kwa sauti ama kwa mahadhi ya chini. Basi sifa za bembea, Bembea huimbwa kwa sauti au hadhi ya chini au mahadhi, tunasema mahadhi au mahadhi ya chini. Ni ukweli shadidi, nyimbo zinazoimbiwa watoto huimbwa kwa mahadhi ya chini, kwa sababu ukiimba kwa mahadhi ya juu huenda ukamshtua mtoto na kaendelea ama akawafanya nini, akaongeza kulia kwayo takrima mwanagenzi. Basi ni zile nyimbo ambazo inahitaji upeleke polepole ama uimbe kwa mahadhi ya chini, mwanagenzi ambaye sasa hivi wanitazama. Na kando na kuimba kwa mahadhi ya chini, bila shaka wimbo na wazazi pamoja na wale au walezi wa watoto ili kuwaliwaza ama kuwabembeleza watoto walale. Basi huimbwa na walezi, huimbwa na walezi au watoto kunradhi, walezi au wazazi wa watoto au wazazi wa watoto ili wafanye nini? Ili walale ama wanyamaze wasilie. Sifa nyingine ya bembea au pembejezi ni fika kwa huwa fupi. Hizi nyimbo bila shaka ukiangazia au wapata fika kwa nyimbo zenyewe huwa fupi, sio ndefu kama nyimbo nyinginezo kwayo mwanagenzi. Basi hapa waweza sema fika kwa huwa fupi. Na kando na kuwa nyimbo zenyewe kuwa fupi, vile vile tutapata fika kuwa huimbwa kwa kurudiwa rudiwa maneno au kibwagizo. Ukiangazia pale kibwagizo, kumbuka kibwagizo ni ile sehemu mstari wa mwisho ambao hujirudia rudia katika wimbo au katika shairi. Basi nimesema wimbo kwa kurudiwa rudiwa, huimbwa kwa kurudiwa rudiwa, kwa kurudiwa rudiwa. Basi huimbwa kwa kurudiwa rudiwa ama kwa kurudia rudia maneno au kibwagizo, maneno au kibwagizo. Na bila shaka wakati mwingine hata wimbo mzima huimbwa kwa kurudiwa rudiwa, mwanagenzi ambaye sasa hivi yanitazama. Na katika kuanga lugha, bila shaka nyimbo hizi hutumia lugha shawishi na wakati mwingine hutolewa ahadi. Ukiangazia nyimbo wanazoimbiwa mtoto ni zile nyimbo ambazo kuwepo ni zile za kumshawishi mtoto, na kando na kushawishi, bila shaka pia hutolewa, wakati mwingine hutolewa nini, ahadi za kununuliwa watoto zawadi. Basi utasikia mtu akitoa ahadi za kununuliwa mtoto zawadi. Basi hapo pia husema lugha ama lugha huwa ni ya shawishi, hutumia lugha shawishi, utaandika tu hivyo, hutumia lugha shawishi, hutumia lugha shawishi. Basi hutumia lugha shawishi na au na wakati mwingine hutolewa ahadi za kununuliwa zawadi kwa nini watoto hao. Hizo ni baadhi ya za sifa kwazo katika bembea. Na bila shaka tuna majukumu ya bembea, yani umuhimu wa bembea mwanagenzi ambaye sasa hivi hiyo nitazama majukumu ni yepi. Basi tunapozungumzia kuhusu majukumu tunapata fika kuwa hutumbuiza na kuongoa watoto, hutumbuiza na kuongoa watoto. Majukumu hapo, majukumu utaandika majukumu, nitawapa tu mbili, mawili au matatu pekee. Majukumu hapo, majukumu ya bembea. Basi hutumbuiza na kuongoa, hutumbuiza na kuongoa, kuongoa, kutumbuiza na kuongoa watoto bila shaka. Vile vile hutumiwa kama sifa kumsifu mtoto ambaye ni mtulivu. Basi utapata fika kwa iwapo kuna baadhi ya watoto ambao huwa watulivu sana, basi nyimbo hizo huenda zikatumiwa kama sifa kwa ili kumsifu huyo mtoto ambaye kwayo takrima ni mtulivu. Na kisha majukumu mengine bila shaka utakasa hisia ambazo mwimbaji huweza kuwa nazo, utakasa hisia.
Basi hapo utasema fika kwa utakasa hisia ambazo mwimbaji aweza kuwa nazo. Basi hayo ni baadhi ya majukumu kwayo ya bembea. Kisha bila shaka pia humuelimisha mtoto, na bila shaka hata katika umri huo mchanga, basi utapata fika kuwa huhusu mambo na shughuli mbalimbali katika jamii na umuhimu wake. Mwanagenzi ambaye sasa hivi yuani tazama, basi huelimisha mtoto, huelimisha mtoto au watoto. Hayo ni baadhi ya majukumu, sijayataja yote. Basi tafadhali utafanya utafiti zaidi ili uweze kuyapata majukumu zaidi ya nini, ya bembea, au pembejezi. Kisha kando na bembea au pembejezi, tuna nini? Tuna mbolezi. Mbolezi ni wimbo au shairi wa kuomboleza, ni wimbo ambao hutumiwa katika kuomboleza mtu anapofiwa pale. Basi kuna zile nyimbo ambazo kwazo hutumiwa kuomboleza na huimbwa mara nyingi wakati wa maafa au katika hafla ya kuadhimisha ama kuidhinisha nini, kuadhimisha makumbusho ya mtu. Basi unapata fika kwa labda mtu alikwisha aga dunia na labda kuna maadhimisho ama makumbusho, bila shaka ama hafla ya maadhimisho ama ya kuadhimisha makumbusho yake kwa takrima, basi hizi nyimbo huenda zikaimbwa mbolezi, nyimbo zinazoimbwa kwa minajili ya kumwomboleza aliyefarakana na Israeli ya pili. Kisha katika sifa za mbolezi tuna sifa nyingi kwazo za mbolezi. Mbolezi hutofautiana kutoka jamii moja hadi nyingine, hutofautiana kutoka jamii moja hadi nyingine. Hiyo ni sifa. Basi sifa hapa utasema hutofautiana kutoka jamii moja hadi nyingine, hadi nyingine. Hiyo ni sifa ya mbolezi. Mbolezi. Kisha sifa ya pili, nataka tuende halahala kwa sababu ya muda. Sifa ya pili ya mbolezi bila shaka tupata fika kuwa huimbwa kwa nia ya kufariji waliofiwa. Huimbwa kwa nia ya kufariji waliofiwa. Kisha sifa nyingine waweza sema fika kuwa bila shaka hufungamana na muktadha maalum. Hufungamana na muktadha maalum, na muktadha maalum, hufungamana na muktadha yepi maalum. Hizo ndizo sifa kwazo za mbolezi. Na katika kwa toni, bila shaka huimbwa kwa toni ya huzuni na pengine uchungu, ambayo bila shaka basi utasema huimbwa kwa toni ya huzuni. Huimbwa kwa toni ya huzuni, kwa toni ya huzuni, ya huzuni. Hizo ni sifa kwazo za nini? Za mbolezi. Nataka tuende tuangazie sasa umuhimu kama mbili hivi au tatu ya mbolezi. Basi ama majukumu ya mbolezi, majukumu, tutumie neno majukumu, majukumu, katika majukumu. Basi majukumu ni yapi mwanagenzi ambaye sasa hivi yanitazama? Bila shaka tutapata fika kwa ushauri msimamo wa jamii kuhusu kifo. Ushauri msimamo wa jamii kuhusu nini? Kuhusu kifo, kuhusu kifo. Ushauri. Na katika kushauri, ushauri kwa namna gani mwanagenzi?
Basi utapata wapo waumini ama wanaoamini kuwa kifo husababishwa na maovu au pepo fulani, na ambao bila shaka kufanya nini? Hukashifu kifo. Na watu wengine bila shaka utapata fika kwa kutambua kifo kama mlango wa kuingia katika uzima wa milele, hasa wao ni katika dini, mwanagenzi ambaye sasa hivi wanitazama. Na bila shaka kando na hiyo tunapata fika kuwa wimbo ama mbolezi huweza kufariji ama ufariji waliofiwa na kuwasaidia kukabiliana na uchungu au uzito. Huwafariji waliofiwa, ufariji waliofiwa, na bila shaka huwasaidia kukabiliana na ule uzito au uchungu walionao kwa kumpoteza mpendwa wao. Na bila shaka ni njia ya kutakasa moyo na hisia ya aliyefiwa. Njia ya kutakasa moyo ni njia ya kutakasa moyo, kutakasa moyo wa yule aliyefiwa, moyo wa aliyefiwa, yule aliyekumbwa na msiba, aliyefiwa. Basi hayo ni majukumu kwa hayo takrima ya mnini, ya mbolezi. Kisha tunataka tu tukamilishe, maanaye tuna aina nyingi kwazo za nyimbo, lakini kulingana na muda hatuwezi angazia kila kitu, kila nini, kila nyimbo tutakuwa tukiangazia mbili tatu hivi, ili pia ufanye nini uweze kuelewa zaidi. Tuna nyiso hapa. Nyiso. Basi nyiso ni aina gani kwayo wa wimbo? Basi nyiso ni nyimbo ambazo bila shaka huimbwa jandoni ama kwa wavulana wanapopashwa tohara. Kupashwa tohara ndiko kwayo kutahiriwa, mwanagenzi ambaye sasa hivi yuanitazama, ama labda kwa kina dada au wasichana wanapo pia pale unyagoni. Nisema sehemu wanakopashwa watoto wa kike tohara huitwa unyagoni, ambayo bila shaka pia silo jambo ambalo linakubaliwa katika nchi nyingi kwazo takrima kwayo nini tamrini, lakini vulana bila shaka ni jambo ambalo limehalalishwa, mwanagenzi, na bila shaka sehemu anakotahiriwa mtoto mvulana huitwa jando. Basi utapata fika kwa kila jamii wana desturi zake ambazo huzingatiwa kama kigezo cha kuvusha vijana kutoka utotoni na kuingia utu uzima, mwanagenzi ambaye sasa hivi yanitazama. Basi utapata fika kwa kuna wale jamii ambao wanafanya nini, wanapasha vijana tohara ili kwa kudhihirisha wazi fika kwa watoka utotoni na kuelekea ama kuwekwa katika hali ya utu uzima. Na tunataka tu nini halahala, jambo ambalo bila shaka yafaa uweze kulifahamu ni kwa nyiso mara nyingi huimbwa usiku wa kuamkia siku ya kupasha nini, ya kupasha tohara, ambayo bila shaka utapata fika kwa yule anaye kabla pashe tohara mara nyingi atatembezwa sehemu nyingi kwazo, labda atatembezwa kutoka kwao alikozaliwa kaditadi wa ujombani kule. Akienda ujombani anapewa zawadi kemkem au kemkem, mtazamaji. Kisha kabla ifikapo kesho asubuhi na mapema sana, basi yuwapashwa tohara. Haya ni mambo ambayo mwanagenzi au mtazamaji, hata mie nimeweza kupitia na ninajua jinsi ambavyo kwavyo hufanywa. Basi katika majukumu ya nyiso, basi nyiso hutumiwa kuandaa nini kihisia wanaoathiriwa ama wanaotahiriwa kwa kuwapa ari ya kupitia kijembe cha ngariba. Mwanagenzi ambaye sasa hivi yuanitazama. Napozungumza kuhusu kijembe, tafadhali sio jembe. Kijembe ni wembe, kisawa cha neno wembe ni kijembe. Basi mara nyingi ngariba utatumia kijembe, ama watu wengine wanatumia vitu tofauti. Kuna yule atatumia kisu, mwanagenzi ambaye sasa hivi wanitazama, basi haidhuru. Nyiso hutumiwa kuandaa hisia. Na basi majukumu hapa, majukumu utasema fika kwa kuandaa hisia, waandaa Waandaa kihisia, waandaa kihisia mwanagenzi, kihisia wanaotahiriwa kwa kuwapa ari, ama utasema hapa wanaotahiriwa, wanaotahiriwa, tahiriwa. Basi tunapata fika kwa itawaandaa kihisia wale wanaotahiriwa kwa kuwapa ari ya kupitia kijembe cha ngariba, na pia huwajuza wanaotahiriwa kuhusu majukumu mapya na nini na matarajio ya jamii yao ya kwao. Basi wajuza watahiriwa, wajuza watahiriwa majukumu mapya, majukumu mapya. Bila shaka mtu akikwisha pashwa tohara, bila shaka mwandama humjuza kuhusu majukumu yake mapya na matarajio ya jamii yake. Kwayo takrima na matarajio ya jamii yake, na matarajio ya jamii yake, ya jamii yake. Vile vile nyiso hutoa nasaha kwa vijana, hutoa nasaha kwa vijana. Nyiso hutoa nasaha hapa, basi tandika hutoa nasaha kwa vijana, hutoa nasaha kwa vijana. Na hutoa nasaha kivipi mwanagenzi kwa vijana? Basi tupata fika kuwa wafahamisha kuhusu matarajio ya uchungu, majukumu yao ya kiutuzima na huasa dhidi ya nini? Huasa dhidi ya woga na kuwaasi umuhimu wa kuhifadhi siri watakazopewa. Iwapo umewahi pitia kama mambo kama hayo mwanagenzi, utakubaliana na yale ambayo bila shaka nafanya nini na wadokezea. Mwisho kabisa, huhimiza ujasiri na kukebehi woga. Huhimiza ujasiri, huhimiza ujasiri na kukebehi woga. Mwanagenzi ambaye sasa hivi basi tuna majukumu mengi kwayo takrima ya nyiso, kama vile kufanya nini, kuhimiza uzalendo na kuonea fahari utamaduni wa jamii na mambo mengine mengi ambayo sijayataja kwa sababu ya muda. Natumai kipindi kijacho tutazidi kuangazia aina nyingi kwazo za nini, za nyimbo kama vile zile za kisiasa. Hatujaangazia, tuna sifo, hatujaangazia sifo mwanagenzi, hodia bado sijaelezea, ambazo ni nyimbo za kazi. Tuna nyimbo za jadia, mwanagenzi ambaye sasa hivi wanitazama, ambaye ndio elezea kwa ni nyimbo za kitamaduni ambazo zinauimbwa kwa kupokezwa kwa mdomo kutoka jamii ama kizazi kimoja hadi kingine. Tuna nyimbo za chekechea ama nyimbo za watoto. Hizo zote tutaweza kuangazia na nipeane maelezo pamoja na majukumu kwayo takrima, kwayo tairea ni mwanagenzi ambaye sasa hivi yanitazama. Basi kumbuka kuwa unazidi kutazama kipindi cha Uhondo wa Fasihi, Lugha na Isimu Jamii, kipindi ambacho kwacho mwaletewa naye Kubasu Wanyonyi, mwalimu aliyebobea katika lugha nyenzi tasnia ya Kiswahili. Kumbuka fika kwa kipindi hiki tunakipeperusha kupitia mitandao aina ainati, ikiwemo mitandao kwayo wa YouTube. Basi nenda pale YouTube channel Kubasu Wanyonyi, na bila shaka utanipata kwa njia muktadha sana. Na usifanye nini, usiende tu na uache hivyo mwanagenzi, tafadhali nenda pale ukafanya nini, uangazie mtazamaji. Kuangazia ni kuview, vile vile unaweza ukasakarua, yani kusubscribe, na pia usisahau kufanya nini, usisahau kufanya ni kupendekeza ama kulike. Basi kwa kimombo ingia pale YouTube channel Kubasu Wanyonyi, like, view, subscribe and share. Yani kushare ni kushiriki ama kushirikisha na mwenzako ambaye hakuwa na uelewa wote. Na vile vile usisahau kwa ni kipindi ambacho kwacho tunakipeperusha kupitia mtandao wa TikTok pale, ingia TikTok Mwalimu Kubasu, vile vile fanya vivyo hivyo, fuatiliza ama follow na ulike ama upendekeze mwanagenzi, na mambo yatakuwa aula sana. Usisahau kwa tuna pia mtandao wa Instagram pale Kubasu Wanyonyi, fanya vivyo hivyo, Na mambo yatakuwa aula. Basi mie nashukuru kwa wito wako, chambilecho wahedi waliokulikuntu, kubali wito, ila kataa uitwalo iwapo halina maslani nawe. Kaditadi tamati nangangu nashusha kwa mhanjamu kedekede mtimani mwangu. Natumai twatiana mbonini ya manani. Chambilecho wahedi waliokulikuntu, kilicho na mwanzo mathalani huwa na mwisho. Nikikamilisha kwa msemo usemao vipi? Cha mkufuu mwanafuu haa kila huu, cha mwanafuu mkufuu huwa kila haa. Wasalam.